Mpaka ile saa 7 ndio huduma yetu itaishia pale. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ni ile ya 14 kuanzia mstari wa 22 mpaka 28, nitakuwa nimemalizia pale. Anasema hivi 22, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako, divai yako na mafuta yako, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuchukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo zibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha, uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakacho tamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako, na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Namba 28 akasema, kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi ya mkono wako uifanyayo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniangalie sasa. Hapa Biblia inazungumza habari ya mtu mmoja anayeitwa Mlawi au Walawi. Sasa nataka niweke sawa. Walawi au Mlawi ni mtu wa namna gani? Walawi ni watendakazi katika madhabahu. Kwa mfano, waimbaji, wazee wa kanisa, chochote kile, mtu yeyote anayefanya kazi ndani ya madhabahu, huyo anaitwa ni nani? Ni Mlawi. Mjane na yatima anaitwa nani? Anaitwa Mlawi. Kama yuko ndani ya malango ya Mispa, hao wanaitwa ni Walawi katika lango au malango ya Mispa. Sasa Mlawi mkuu anakuwa ni mtumishi wa Mungu aliyosimamishwa pale, yeye ndio Mlawi mkuu. Kwa hiyo watu wanapoambiwa watoe mafungu ya 10, maanake wataleta ndani ya Haruni mkuu, Mlawi mkuu. Atakapoleta pale, sasa pale ndipo atakapojua ya kwamba je, nani mwenye shida aweze kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale 28 akasema ya kwamba mlete zaka, mlete hiyo zaka kamili karibu na Mlawi alipo, ili ajapo mjane na yatima na mtu mwenye shida mbalimbali atapita pale, atasema jamani, nina shida, sina chakula, atagawiwa kutokana na yale mafungu ya 10. Lakini huwezi kuchukua fungu la 10 alafu ukalipeleka kwa Agnes moja kwa moja, kwa kuwa unaona ana shida fulani, sasa uipeleke pale. Hapana, Biblia inasema leta katika malango ya madhabahu. Tutakwenda mpaka utaelewa. Lakini Mungu amekubariki milioni 1, unachukua ile 100,000 ya fungu la 10 ya madhabahu, alafu unasema ngoja nipeleke kwa yule mama, naona ana shida mno, ana tatizo mno, najua Mungu atanibarikia. Yule Mlawi unayempelekea hana madhabahu, sio mhubiri. Kama unataka kumsaidia baada ya kutoa fungu la 10, umebakiwa na shilingi 900,000, basi igawanye umpelekee. Sasa unapochukua ya madhabahu unaipeleka moja kwa moja, maana yake wewe una vita na madhabahu unaiendea. Hutaki ibarikiwe, hutaki ule mtumishi ale vizuri, Hutaki watu wako wanaomzunguka wanaomsaidia kazi wasile kwa sababu ya choyo. Ukiona mtu anaanza kufikiri namna ile, maana yake ana choyo. Yaani kwa namna nyingine unampiga Mungu vita pasipo wewe kujua. Kila mtu ana mafunuo tofauti tofauti, lakini nataka nikuambie sadaka ya fungu la kumi maana yake ni ya madhabahu. Na anaposema ya kwamba vitu vyote ambavyo umetabikia katika mwaka mzima, unakwenda kwenye Kutoka 23 kuanzia mstari wa 14, amesema sikukuu ya kukusanya mwezi wa Abibu, yaani mwezi wa 12 mtakusanya. Baada ya hapo unakuja kwenye Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 5, anaelekeza utapeleka wapi ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kuwasaidia yatima na wajane ni baada ya kutoa lile fungu la kumi. Milioni 1, toa 100,000, umebakiwa na 900,000, toa 500,000, peleka sasa. Kama kweli unawapenda, katika ile uliobakiwa nayo ndio nyingi, toa 500,000 wapelekee. Hapo tutajua kweli unafanya kazi. Na kanisa lazima msikilize. Mkifuata sana mambo ya mtandao, utafika mahali utapoteza kila kitu. Maana huyu atakuvuta hivi, huyu atakuvuta hivi, huyu atakupeleka kule, huyu atakupeleka huku. Alafu huyo mtu anayehubiri katika mtandao hana madhabahu katika nchi ya Tanzania au popote, useme utamfuata akufundishe zaidi. Maana angelikuwa Tanzania tungetafuta pesa kanisa tuchange tu tupate kama 200,000, alafu nikuambie pelekeni pale, mwambie ni fungu la kumi, je, tuliweke madhabahuni au tunafanyaje? Akisema weka madhabahuni, basi ni mpotoshaji. Watu wengine wameangalia kule. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa vizuri? Nini maana madhabahu? Maana yake wewe ulete sadaka yako hapa, alafu Mlawi mkuu atakapotamka basi uweze kupokea baraka yako. Twende tuje hapa. Twende kwenye hapa kwenye 22. Hebu twende hapa tumwangalie Ibrahim. Hapo kwenye Kumbukumbu la Torati Mwanzo 22. Rudi huko nyuma kabisa, 22 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nisikilize. Anasema ikawa baada ya hayo Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia, e Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema mchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka na mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa,